Wewe unafahamu siara na mashehe. Unajua mashehe wanadharaulika, lakini mashehe watu wakubwa wanapata wahi mdogo. Hata ukikasirika stahimili tu, maana ndo haki ilivyo. Mashehe mchezo, mashehe ni watu wakubwa kuliko marais wa nchi. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. Wewe unafikiri mashehe watu wa mchezo mchezo? Mashehe wale warathatul anbiya, ni warithini wa manabii. Unafikiri jambo la mchezo hilo? Lakini leo mashehe wanaonekana kama vikaragosi tu katika jamii. Hivyo ndivyo tulivyojengewa na tumejengeka hivyo, tumejengwa hivyo na tukajengeka hivyo. Watukufu wa Islamu, kabla sijawachosha sana, asili ya kusema sisi ummati Muhammad ni kama umma, ni kama watoto wa mtu tajiri, tumeachiwa mirathi nyingi. Miongoni mwa hizo ni kitabu cha Mungu na sunna za bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndo mirathi. Kazi yetu si kuanzisha upya, ni kuziendeleza tu zile zile. Sisi sio maskini, sisi si kuanzisha, ni kuendeleza. Sasa leo watu wanastopisha mafunzo ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, wanastopisha, yani wanayasimamisha. Alafu wanatokea watu wamezindukana, wanaambia mmestopisha, rudisheni. Yani nakusudia mahkamatul qadhi, nakusudia mahakama ya kadhi. Rudisheni mahakama ya kadhi, maana ilikuwepo hapa zamani, ilikuwepo. Wakatokea watu yani wakastopisha, ngoja kwanza tuiweke pembeni, alafu baadaye tutafikiria upya. Sasa leo walillahi alhamdu, kizazi kipya katika Uislamu kinajulikana, kizazi kipya, dhurriyatun akharun au dhurriyatun akharin, kizazi kipya. Nyi wazee waliomba kwa Mwenyezi Mungu wakasema, Allahumma inna nas'aluka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Mwenyezi Mungu tunakuomba kizazi chema, kizazi kizuri kitakachotumikia dini ya Mungu, kwa sababu wewe ni mwenye kusikia maombi ya waja, tupe watoto wema. Mwenyezi Mungu akawapa watoto wema. Wale watoto wakasoma kitabu cha Mungu na sunna za Mtume, wakaona ndoa zinafungwa misikitini, alafu kukitokea ugomvi kati ya mwanamke na mwanaume wanakimbilia polisi au kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi, mjumbe wa nyumba kumi kumi au polisi. Mke na mume wanakwenda polisi. Watu wengine mtihani, shekhe, hawana hata wivu. Yaani mkewe kafika kule polisi, anaambiwa mama, saa hizi ni saa nyingi, saa 8 za usiku, pumzika hapa hapa. Alafu mumewe atatafutwa asubuhi. Wale polisi nao si binadamu wale. Kwanza unaambiwa polisi hawana dini. Sio polisi tu, watu wote wanaoshughulika na dola, dola hii ya kwetu hapa tulipo, serikali haina dini, ndio wanavyosema siku zote toka uhuru. Sasa wale hawana dini, wakifanya jambo lisiloandamana na dini utasemaje? Mpaka unakubali kumwacha mkeo kule. Kwa hiyo ndio tunasema angalau tupate tahfifu kidogo, yani watu wakitofautiana mtu na mkeo wanakimbilia kwa shekhe hapo, imamu, wanamkimbilia imamu. Imamu kachaguliwa yeye labda ndo kadhi wa Kinondoni, Watu wanakimbilia kwenye ofisi ya imamu, wanahukumiwa kwa mujibu wa kitabu na sunna, inakuwa nafuu. Mungu ndio mwenye kujua vizuri haki zetu sisi, sio binadamu. Qur'ani na Sunna, ndugu zangu, vina kitu kinaitwa arruya almustakbalia, mtazamo wa baadaye. Ndio maana mwanaume na mwanamke katika mirathi hawafanani. Mwanaume anapata kitu kizima, mwanamke anapata robo au nusu. Mtu mmoja aliuliza, hii Qur'ani itakuwa inadhulumu haki za wanawake, haiwapi haki sawa katika mirathi. Walidhakari mithlu hadhi lunthayaini, inakuwaje namna hii? Mkristo huyo mtu. Tukamjibu tukamwambia Qur'ani ina mtazamo wa baadaye. Kwa mfano, wewe baba yako kafa, kakuacha wewe na dada zako wawili, kuna pesa benki milioni 1. Wale dada zako watapata shilingi 250,000, 250,000. Wewe peke yako utapata 500,000. For example, ukishapata vile, wale kila mmoja kachukua 250,000 zake kakimbilia kwa mumewe. Wewe 500,000 zako unazo pale nyumbani kwenye nyumba aliyokuachieni baba yenu. Madirisha yamebomoka na milango, umechukua 250,000 umetengeneza, na vyumba umekarabati. 2.5 umetumia, 2.5 umewekeza pale pale nyumbani kwenu katika mji wenu. Wale pesa zao baada ya kufika kule kwa waume zao wanaambia ndo tumekwenda huko, kaka Abedi kapata 500,000, dada Maimuna naye 250,000, na mimi 2.5 zangu ninazo hapa, lete hapa. Anatoa anampa. Wewe unafikiri hawa watatuweza sisi wanawake? Hata wakiwa jeuri hawapindui kwetu. Sisi ndo Mungu katufanya makhalifa katika ardhi bwana. Wewe toka ulipozaliwa uliwahi kupata kusikia mtume mwanamke au imamu mwanamke? Ulisikia we? Hata kama akiwa na ilmu kuwapita wanaume, lakini hawezi kusimama hapa akatuswalisha sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe keshampunguza yule ya kumkamilisha. Ndio maana Mtume akasema annisao naqisatu aqlin wa dinin, wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Wamepungua akili kwa sababu katika ushahidi kwenye mahakama ya Kiislamu, akitakiwa mtu atoe ushahidi, mwanamke mmoja ushahidi wake hauruhusiwi mpaka wawe wawili walioshuhudia tukio. Yaani wanawake wawili ndio mwanaume mmoja. Kama wakitakiwa watu wawili, kwenye wanawake watoke wawili, kwenye wanaume atokee mmoja, ndo watu wawili hao. Nisful insan anakuwa ni nusu mtu mwanamke. Ushahidi wa mwanamke mmoja haukubaliki kisheria, kisheria ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia dini yao imepungua. Mwezi una siku 30. Kama akiwa imamu mwanamke atakuswalisheni labda siku 23.